Shangaa sasa hivi.
Mm.
Zamani hapa kote kulikuwa na miti.
Mm. Mm.
Yaani kulikuwa na miti kibao, si ndio alivyokuja watu wa nani hawa?
Kweli. Mm.
Kwanza walianzaga kuja Wajerumani hapa mtaani.
Eh.
Walivyokujaga Wajerumani wale wakatakaga wajenge sheli. Sheli walitaka waijenge hapo juu.
We.
Ambako huku kote unajua watu walivunjiwa huko, wengine wakalipwa na nini.
Mpaka kule chini. Kule bondeni.
Ndo baadaye alivyotoka hivi wakaja wanani hawa watu wa India na nani, ndio umeona kuna nyumba nyumba zimejengwa hivi, misikiti na nini.
Mm. Ah, ndo maana hapo kuna chuo. Ah.
Huku huwezi ukakuta mtu wa kawaida kawaida ukuti.
Mm.
Huku wote ni watu fulani hivi wastaarabu, wacha Mungu.
Mm.
Ndio watu unaowakuta huku.
Baby bana, alafu unanenepa siku hizi.
Sasa umeona kama umeona njia tulotokea huko pale bondeni kwa hapa pale zamani ndo kulikuwa na kile kisima kikubwa.
Mm. Mm.
Kisima kikubwa pale bondeni kwa, si unajua.
Mm. Mm.
Ila sasa lengo na mazumu ni mimi ya kukuita
Ndio baby.
tuongee, tuzungumze, umeona bwana,
Mm. Mm.
tukae. Unajua kama wapenzi, mkiwa kama wapenzi sio kila siku kuchati, umeona eh?
Mm. Mm.
Kwa sababu nimechati na wewe takribani sijui miezi mingapi. Kidole, umeona kidole hiki?
Mm, baby bana.
Angalia hiki kidole hiki mpaka kinauma kwa ajili ile ya kufanya fanya hivi.
Ah, ewe nisione bana.
Si umekiona?
Basi
Uona kipuliza sasa hivi?
ndo tafute hela ununue smartphone na wewe.
Smart mimi mbona napata?
Unapata.
Smart.
Kile kisimu kidogo kucheki sana unajua.
Kiasa kile mimi sinakaa hivi.
Au bibi nimekumisi bana.
Au vipi?
Mm.
Wewe una mideko wewe. Unajua una mideko wewe.
Mm.
Wewe una mideko sana.
Alafu mm.
Sasa hapa kitu cha kufanya ni wewe na mimi tuzungumze.
Mm. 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 Mm.
Tuone life letu sisi linatoka wapi linaelekea wapi.
Wapi?
Umeona?
Sasa baby, sasa situondoke, wewe hapa kama barabarani watu wakipita nini, alafu siwezi hata kukukumbatia vizuri.
Yaani ujue vipi?
Mm.
Hapa sio kama njiani. Hapa ni sehemu ambayo wewe angalia jinsi kulivyo. Angalia huku. Hii nyumba alijengaga jamaa fulani akafa. Umeona?
Mm.
Ambaye mdogo wake akaja akajenga hii, kwa hiyo anakuwa na miliki zote mbili. Hapa ni sehemu tulivu, mtaani hakuna. Basi tu sasa hivi ndio umeona limepiga jua, kuna kakivuli kadogo kadogo.
Sasa baby, sikuna basi twende nyumbani bana, twende nyumbani kwenu.
Kuna na
Twende nyumbani kwenu.
nyumbani kwetu.
Ndiyo.
Sasa nyumbani kwetu tuende nyumbani kwetu tukafanya nini? Sasa unaona nyumbani tukienda tutaenjoy kwetu.
Ndiyo, pale kuna chumba chako.
Wewe kumbe hujui. Mimi sina chumba nyumbani. Mimi mwenzio pale nyumbani ndo kama hivyo nalala na madogo na ule blaza.
Sasa madogo si hawapo saa hizi jamani.
Wapo, nani kakwambia wapo? Wapo. Ndio maana mimi nikasema kwenda nyumbani kupiga stori kule hatutakuwa tufaidi.
Basi twende kunong'oneze.
Kule tutakuwa tufaidi.
Basi twende loji. Ndiyo.
We bana
Alafu baby, mimi nakupenda, unajua mimi nimekumisi wewe hujanimiss.
Sawa.
Mm.
Ila unavyosema twende huko, mi sina hela bwana.
Mm.
Mi sina hela kabisa, mwenzio unavyoniona hapa pecha lolo. Yaani ukitaka na kutolea mifuko hii.
Sasa basi usitoe bana, unaniaibisha watu wanatuangalia huko.
Mi sina kwambia, mi sina hela mwenzio. Sina hela yoyote.
Sawa, hela mimi ninayo na kila changu cha akiba, twende bana.
Hela unayo?
Ndiyo. Ndiyo, nina kila changu cha akiba.
Kabisa?
Tuondoke basi.
Wewe mwanamke, wewe unataka kusema hapo upo full.
Ndiyo, au nikuonyeshe?
Basi mimi najua wewe hela huwezi ukakosa. Sasa hapo cha kufanya tusiende loji.
Mhm.
Sawa?
Twende wapi?
Tafute sehemu yoyote yenye mgahawa imetulia, mandhari mazuri, mtu unaweza kuseto, tunaenda pale ndo tunapiga story.
Umeona eh?
Sasa baby, mimi bana nataka tuanzie kule, si tutaagiza chips bana, tutakula.
Eh? Ah, sasa mule unapiga stori gani mule?
Ndio.
Mule unakuja alafu mimi sijawahi kuingia yale majumba.
Sasa kwa nini mimi si
Yale majumba mimi sijawahi kuingia mule.
bana, tuondoke bana, muda unazidi kwenda, twende bana, tutaongea huko huko.
Mule. Eh? Twende lodge.
Eh, leo ndio itakuwa mara yako ya kwanza kwenda. Mimi si uko na mimi. Mimi si mpenzi wako au una mwanamke mwingine?
Ndio. Ah! Mwanamke mwingine.
Sasa kama una mwanamke mwingine basi twende.
Lodge.
Ndiyo loji. Alafu unajua mimi sipendi mpaka nyumbani waje wapite huko wakute mimi hapa tunakumbatiana kumbatiana, mimi sipendi.
Ah, hawezi.
Unamjua mamangu yule mwenyewe alivyokuwa mkali kule.
Kwani mimi tuliongea nini?
Sasa tuliongea nini lini sasa?
Eh?
Hivi wewe mwanaume, ngoja kwanza.
Eh.
Nimekwambia twende kwenu, umekataa.
Eh.
Nimekwambia twende loji, umesema huna hela.
Eh.
Nimekwambia mimi na kihela changu twende.
Eh.
Umesema twende kwanza mgahawani tukale, sijui tupige stori. Nimekwambiaje? Tukienda huko loji tunakula huko huko, mimi hela ninayo, utaki, una matatizo gani?
Ah, so kama sitaki, kwani makubaliano yetu sisi yapi? Ndio maana labda wewe umesahau. Wewe tulivyoongea tuliongea vipi?
Nisikilize nikwambie, tumeongea tunakuja kupiga stori, tunatafuta sehemu nzuri tunakaa.
Eh.
Sehemu nzuri yenyewe ndio hii.
Sasa kama sehemu ya kupiga stori, kwani hapa hatupigi stori?
Mimi siwezi kukaa hapa najizalilisha, mimi mtoto wa kike.
Hapa unadhalilika na nini kwani? Wewe hapa unachokaa unadhalilika na nini?
Ndiyo unazalilika. Yaani wewe mimi nilikuwa nakuheshimu lakini ninavyoona tunakoelekea wewe itakuwa huku hakufanyi kazi. Haiwezekani mimi nitoke zangu huko nije mpaka huku una yaani nimeharibu mambo yangu unakuja kukufuata wewe afu unaletea uswahili ndio nini sasa?
Wapi? Wewe umesema tutafute sehemu nzuri tukae tupige stori. Kwani hapa stori hatupigi?
Bana mimi unaniuzi, unanikasirisha. Wewe unakuwa kama sio mwanaume uliokamilika bana.
Jamani, mimi kosa langu nini? Tutafute mimi nimekwambia umeona ile eneo hapa. Kwanza hapa kuna kuwa na kivuli, ngoja muda uende kidogo. Kuna kuwa na kivuli kinatambaa mpaka kule.
Hivyo unanichukuliaje?
Ninavyokuambia. Kama juu kumewekwa turubai.
Unanichukuliaje? Hebu niangalie kwanza. Unanionaje? Unanionaje?
Ah, upo vizuri.
Sasa kwa nini wewe hutaki?
Mimi sitaki nini? Mimi nimekataa kupiga story hapa.
Eh,
Mimi wewe tangu uje, tangu tunatoka kule mimi si ndo nakaa na kuongelesha wewe. Tangu tunatoka kule na kupigisha story.
ndiyo unaongea, lakini mimi nataka twende chumbani, sio hapa sasa.
Wewe bana wewe. Sasa chumbani tukafanya nini? Wewe chumbani kuna story gani? Wewe umetaka story?
Sasa sikiliza nikwambie, wewe kama hutaki kwenda kupiga stori, mimi naondoka. Wanaume kibao hapa wanataka kila siku, ila mimi kukuonyesha wewe mapenzi, umenidharau, umeniona sina akili, si ndio?
Emu umesikia Momo? Ifike hatua tukae tuongee kwa fact. Sawa bwana? Na ifike hatua tuwe tunafunguka. Sawa?
Wewe unanikwepa kwepa kila siku, tunafunguka nini? Unanikwepa kwepa. Juzi tumekutana kule, umenikwepa. Wiki ile kule, kila siku tukutane kwenye miti vichochoroni, si wapi? Eh, kweli?
Sasa kuna shida gani? Na mara nyingi unasema tukutane tupige tuongee, si tunaongea au wewe kwani si tunaongea?
Mimi kwani ngoja kwanza nikuulize. Wewe una hisia na mimi?
Hisia ni hisia.
Hisia ya kibinadamu, wewe si binadamu, una hisia wewe?
Hisia nazo. Mimi nalia na kucheka. Nanuna na nafanya kila kitu. Mimi nikose hisia mimi?
Wewe hauko sawa. Nikutakie mchana mwema.
Ah, Momo. Momo umesikia? Sasa yani lengo ilikuwa ni kupiga story. Tukae tupige story pale.
Mimi sitaki. Stori kila siku tukikutana tunapiga story, kila siku story, kila siku story. Mwanaume wewe nimekuchoka. Kwanza una hela, achana na mimi.
Ah, hapa tunapiga story.